Rehema
alilala kifudifudi kitandani kwangu,
macho yake yakiwa wazi gizani, mkono wake ukiwa bado umenishika. Kwa sauti ya chini sana akaniuliza, "Unajua hiki tunachokifanya kinaweza kuniharibia maisha?" Sikumjibu. Nilimvuta karibu zaidi, kwa sababu tayari maisha yake yalikuwa yameshabadilika tangu siku alipoingia kwangu kwa mara ya kwanza. Twende pamoja, sehemu ya kwanza. Rehema nilimfahamu kama msichana wa kawaida kabisa. Hakupenda makelele, hakupenda starehe. Alikuwa mtu wa ratiba. Tulikutana kazini, yeye idara ya fedha, mimi upande wa usimamizi. Hakuwahi kunitazama kwa namna ile. Nilikuwa tu colleague. Mpaka siku moja mvua ilinyesha vibaya sana. Tulibaki wawili ofisini. Giza, mvua, umeme kukatika. Nilimpa koti langu. Alinitazama kwa macho ambayo sikuwahi kuyaona kabla. Hapo ndipo niligundua Rehema hakuwa msichana wa kawaida. Alikuwa anajizuia. Tulianza kuongea zaidi, vicheko vidogo, ujumbe wa usiku. Hakukuwa na mapenzi wazi, lakini kulikuwa na mvutano. Alikuwa na mtu, na mimi nilijua, lakini pia nilijua hakuwa na furaha. Siku ile alikuja kwangu. Hakusema kwa nini, alikaa kimya. Nilimpa maji, akakataa. Akasema tu, "Nihifadhi leo." Tulikaa sebleni kwa muda mrefu, hakugusa chochote, lakini macho yake yalizungumza. Nilipomsogelea, hakusogea nyuma, na hapo moyo ulishinda mantiki. Tulifika chumbani bila kupanga. Hakukuwa na haraka, hakukuwa na maneno mengi. Kulikuwa na pumzi nzito, mikono inayotetemeka na kimya kizito. Rehema alilia kimya kimya, sio kwa maumivu, bali kwa sababu alikuwa amejizuia kwa muda mrefu sana. Nilimkumbatia. Usiku huo haukuwa wa tamaa, ulikuwa wa kuachia. Alipoamka hakutabasamu. Alitazama dari kwa muda mrefu, akasema, "Hii isiwe tabia." Nilijua anaogopa, na nilijua tayari kulikuwa na kitu kimeanza. Tulianza kuishi maisha mawili. Kazini, watu wa kawaida. Nje, wapendanao wa siri. Rehema alibadilika, alicheka zaidi, lakini pia alianza kuumia zaidi, kwa sababu mapenzi ya siri huua polepole. Alikuwa katikati ya chaguo mbili, usalama wa alichokizoea na mapenzi yasiyotabirika. Mara nyingi aliniambia, "Naogopa kukuchagua," lakini kila usiku alirudi. Na ndiyo maana usiku ule alipolala
kifudifudi kitandani kwangu,
akanishika mkono na kuniuliza ile swali, nilijua hadithi ya Rehema bado haijafika mwisho. Nilimgeuza taratibu, nikamtazama machoni, nikamuuliza, "Kama unaogopa maisha kubadilika, kwa nini unarudi kila mara?" Hakujibu. Alinibusu, na hapo nikajua sehemu ngumu zaidi ya mapenzi yetu ilikuwa bado haijaanza. Hii ni BALETSE Tales, na hii ni hadithi ya Rehema. Na kama unadhani hapa ndio mwisho, basi hujaishi mapenzi ya kweli. Acha komenti yako hapo chini ili tuendelee na sehemu ya pili. Asante.